Studying as three plans. Kuna mambo tunayafanya kabla ya kusoma. Second plan ni mambo unayoyafanya wakati unasoma. Plan ya tatu ni things, strategies we do after studying. Kumbe kuna mambo makuu matatu: before, during and after. Wanafunzi wengi hatuna ratiba. Wakati unamwongelea Mwalimu Makena kwamba yupo Skillful au wewe uko Skillful, lakini jioni unakuwa Serena Hotel, ni ratiba. Kuna wanafunzi hapa jioni ajui atasoma muda gani, yeye anachojua nitajisomea lini hajui. Unanielewa? Kwa hiyo lazima tuwe na ratiba. Wanafunzi ambao mmekuja kwa masomo ya ziada wakati wa likizo, nyie mna bahati mbaya. Huko shuleni kwenu mwalimu anapita kuangalia kama mnasoma, anaondoka. Mwalimu akipita unasogeza daftari, akiondoka unaliondoa. Tuweni na ratiba ya kujisomea. Ratiba itaje somo, ratiba itaje muda, ratiba itaje muda. Ndio maana mwasilisha mada wa kwanza amesemaje? Ratiba yako isingiliane na ratiba nyingine. Kuna wanafunzi ambao kila muda akiwa nyumbani akimwona mtu mzima ametokezea pale sebuleni anasogeza daftari, ukipita analiondoa. Busy 24 hours for nothing. Wakati nasoma tulikuwa tunasema msuli tembo, matokeo sisimizi. Ratiba itamke somo, ratiba itamke muda wa kujisomea. Don't study out of timetable. Kama ni saa 2 mpaka saa 4, soma muda huo. Hayo ni mambo yafanya kabla nini? Ya kusoma. Na kabla ya kusoma ujue madaftari yako ya somo husika yako wapi, na ujue ndani ya somo lenyewe ninasoma mada gani. Kama ni geography, mada gani nitasoma wakati wa usiku? Nitahitaji nini ili nisome hiyo mada? Before studying, lazima tuwe na sehemu maalum ya kusomea. Kama ni shule ya boarding, unajua mimi nasomeaga dawati la kwanza. Kuna uhusiano mkubwa kati ya sehemu ya kusomea na kuelewa unachokisoma. Ameongelea mtoa mada wa kwanza. Ratiba uiheshimu na uifuate kama ilivyoandikwa. Wakati wa kusoma, naongea kwa haraka kwa sababu ndio umeenda. Wakati wa kujisomea, kwanza lazima niwe na daftari la notes za darasani za mwalimu alizoandika na nilizoziandika mimi wakati mwalimu yuko darasani. Lakini pili, uwe na kitabu kama unacho cha ziada au cha kiada. Tatu, uwe na daftari dogo kwa ajili ya kuandika notes. Nne, uwe na karatasi au kidaftari kidogo cha kujaribu kumemorize unachojisomea. Mtoa mada wa kwanza amesema memorization. Kusoma kunaanza na kumemorize. Factors for colonization of Africa. Lazima nizisome kwenye daftari, nijaribu kuzimemorize kwa kuziandika pembeni. Nikiona zimekubali, zimeingia kichwani, ninaandika kwenye summary form, kwenye kidaftari cha summary. Tusome mada moja baada ya nyingine, na tusome kuanzia mwanzo kuelekea mwisho. Wale ambao mko kidato cha 4, unaporudi shule unahitaji matokeo mazuri, lazima somo la physics urudi mwanzo kuanzia what is physics, unaelekea mwalimu alipo kidato cha 4. Kwa hiyo we study from the area pages kuelekea alipo mwalimu. Unapoishia sehemu unaweka alama, Ratiba yako siku nyingine utaendeleza kuanzia pale pale. Hakikisha unaposoma, wale wanafunzi ambao wako nyumbani, ondoa mazingira yoyote yale ambayo yanakusumbua. Zima simu, zima TV, ondoka sehemu yenye kelele. Jipatie walau saa moja hadi saa moja na nusu kwa kila somo. Unaposoma unatumia tekniki tatu. Ya kwanza inaitwa scanning technique. Scanning, S C A N N I N G, scanning. Nikijua leo jioni nasoma topic ya map reading, kabla sijaanza kujisomea naifungua page ya kwanza hadi ya mwisho ya hiyo topic.